أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله واحد في صفاته لا كثيم له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا مصطفى محمدا صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله جل وعلا، فإن وصية الله للأولين والآخرين وخير زاد وأعظم وحسن من الوقوع في المعاصي والأثام. Enyi waja wa Allah, enyi vipenzi wa Allah, baada ya kumhimidi Allah na kushahidilia kuwa hapana mola isipokuwa yeye, na kushahidilia kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wake ambaye balagha risalata, ambaye alifikisha ujumbe wa adda al-amanata, na akarejesha amana za wale aliyokuwa akiwawekea, wanasaha al-ummata, na akaunasihi umma mpaka pale kifo kilipomfikia. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na nikihusia nafsi yangu yenye mapungufu kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa mwanzo na kwa mwisho. Na pia tambueni ya kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo bora zaidi na zaidi, na ni jambo kubwa ambalo ni kinga linalomtoa mtu katika maasi pamoja na madhambi. Qala Allahu ta'ala, asema Allahu subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mlioamini, mcheni na mwokopeni Allah ukweli wa kumwokopa, na msife aliyakuwa mko wa Islamu. Hiwaruna alyawm ya ibadallah, mazungumzo yetu ya siku hii ya leo, enyi vipenzi, enyi waja wa Allah, suul kalami wa khatarul lisan. Ni khutba yetu ya siku ya leo ni maneno mabaya, wa khataru lisan, na uhatari wa ulimi. Ibadallah, qala Allahu ta'ala, asema Allahu subhanahu wa ta'ala, Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah subhanahu wa ta'ala asema hatamki neno lolote mtu hatamki neno lolote illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mtu huyo akitamka, mtu atamki neno lolote wa illa yuko yule mwangalizi ambaye yuko tayari anaye yanyakuwa yale maneno ambayo mtu huyo anayatamka. Yupo yule ambaye anayeyanyakuwa maneno fasta fasta na kuyaandika. Usijua kwamba utazungumza neno lolote tu litapita vile vile tu na kuachwa, wa ila wako wale ambao wanaoliandika na kulisajili. Ibadallah, enyi waja wa Allah, i'lamu anna lisana ni'matun adhimatun, tambueni ya kwamba neema ya ulimi ni neema kubwa sana ambayo tunayo sisi binadamu hata na minyama. In uhsina istikhdamuhu kana sababan liljanna, huyo ulimi huo ambao ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, ukiutumia matumizi yaliyokuwa matumizi mazuri, tambua ya kwamba italikuwa ni sababu ya wewe kuingia ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in usia istikhdamuhu kana sababan linnari, natambua ya kwamba ulimi huo huo ukiutumia vibaya, tambua ya kwamba itakuwa ni sababu ya wewe kuingia ndani ya moto. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie ndimi zetu ziwe ni sababu ya sisi kuingia peponi, na pia tunamuomba Allah tukinge na ndimi zetu zisiwe ni sababu ya sisi kuingia motoni. Ibadallah, enyi waja wa Allah, vipenzi wa Allah, wa'lamu aidan ni'matul lisan, tambueni pia ya kwamba neema ya ulimi fahiya adatul bayan wa wasilatu ta'bir. Tambueni ya kwamba waja wa Allah, kwa mara nyingine tena, tambueni pia ya kwamba ulimi, tambueni ya kwamba ulimi ni kiungo muhimu, tambueni ya kwamba ni kiungo kinachomsaidia mtu kuweza kubaini katika matamshi yake. Wa wasilatu ta'bir, na ulimi huo pia ni sababu na inakuwa ni njia ya mtu kuweza kuwa ni mwenye kufanya mazungumzo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, na ulimi huo pia tambueni, wabihi yudhkarullah, na ulimi huo tambueni ya kwamba ndio ambao unaotumiwa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watutla alayat, na ulimi huo ni sababu ya mtu kutaja na kuyasoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watuqalu alkalimati tayyiba, na ulimi huo pia tambueni ya kwamba ndiyo ulimi, ndiyo kiungo pekee kiko ndani ya mwili wa mwanadamu ambacho kinachozungumziwa, kinachokuwa ni sababu ya kuzungumzwa kwa maneno ambayo ni maneno mazuri. Walakinahu, na lakini ulimi huo fil waqti nafsihi min akhtari aljawarihi.
Tambueni ya kwamba na ulimi huo pia, fil waqti nafsihi, katika muda huo huo, min akhtari ljawarihi, tambueni ya kwamba ni kiungo hatari sana ambacho kiko ndani ya maumbile ya mwanadamu. In usia istikhdamuhu, ikiwa ya kwamba ulimi huo utautumia vibaya kwa vile ambavyo Allah alivyokuumba kiufasaha, ulimi wako unaotumia kwa kutukana. Mwenyezi Mungu alikuumba unatoa matamshi mazuri, lakini ulimi wako inakuwa ni sababu ya kusambaratisha watu, ndugu na jamaa hawaelewani tena kupitia neema ya ulimi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna kathiran minan nasi, hakika miongoni mwa watu wengi, yastahinu bilkalimati wala yulqi laha balan. Tambueni waja wa Allah, miongoni mwa watu wengi hudharau maneno wanayoyatamka, wala yulqi laha balan, wanayaona kwamba maneno wanayoyatamka wanaona kwamba ni maneno tu ya kawaida, hawalipi uzito lile ambalo ni libaya wako wanalizungumza, lile ambalo ni libaya ambalo wako wanalizungumza. Huko mjini huko yupo kijana ametoka nyumbani anakwenda kumuona bibi yake, alikuwa anaumwa. Bibi amesibiwa na maradhi. Bibi huyo alipoumwa, kijana wake mjukuu wake akamtembelea kwa kumuona, akiwa yeye na mkewe wanamsikiliza bibi, vipi maradhi vipi? Bibi anasema jana nilikuwa vibaya, juzi nilikuwa vibaya, lakini leo namshukuru Allah, afya yangu imeshakengeuka, afya yangu ni njema. Lakini bibi huyo huyo baada ya kuachana na wajukuu zake, akaondoka kijana na mke wake. Siku ya kufata bibi akaamka, hali ya kuwa hali ni mbaya na ni nzito kuliko ile ambayo iliyotangulia. Akaja mtu miongoni mwa watu ambao huenda huwa wanampeleka hospitali, kwa sababu bibi huyo yuko na gari lake liko na mafuta kidogo, akawa amekwenda kumpeleka hospitali. Alipomwacha amerudi mjini, kauli aliyomtamkia yule kijana ambaye ni mjukuu wake, yuko kisunna, ana kila jamii inapomtizama namwona huyu ni mwema, kila jamii inapomtizama namwona huyu ni mtu bora. Ya ndani hatuyafuatilii, ya ndani tunamwachia Allah. Lakini ndimi ya huyo shoferi, ndimi ya huyo ambaye anamtembeza bibi huyo ikatamka maneno ambayo yako kinyume na tauhidi, na kumwambia kijana, wewe kijana, eba wewe jana umeenda kumuona bibi yako alafu leo amezidiwa. Umekwenda kumuona bibi yako alafu leo amezidiwa. Bimaana inakuja kuonyesha kwamba kwenda kwangu mimi jana kumuona ndiyo sababu ya bibi huyo kuamka anaumwa na kuzidiwa. Tuzichunge ndimi zetu, tutamke maneno ya Allah. Huenda nafasi hiyo angetumia ulimi wake na kumtaja Allah na kuyasoma maneno yake Allah, angezipata thawabu na Mwenyezi Mungu angemlipa maradufu. Ibadallah, enyi vipenzi wa Allah, Allah tambueni ya kwamba amekupa ulimi ije kuwa ni kiungo Kumtaja itakavyo, kunasihi yule ambaye ameenda kinyume, kuamua kwa maneno mazuri wale ambao wanaogombana, kumtaja Allah, hiyo ndiyo namba moja, na kuyataja maneno yake, hiyo ndiyo sababu ya ulimi. Yanayofuata sasa ni mengine ya kidunia. Enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba mtu ambaye ataidharau neno lolote lile kwa kulitupa na kulizungumza, akalidharau na pasina kulipa uzito, ima ni matusi, ima ni kugombanishana, ima ni kusababishiana maafa hapa na pale, tambua ya kwamba hayo yote ukiyafanya kama ni mapuuzi, ukiyapuuzia na kuyaona ya kwamba ni kawaida, tambua ya kwamba italikuwa ni sababu ya maneno yako na kitabu chako kuandikwa maneno yaliyokuwa mengi ambayo yalikuwa ni maneno ya maasi, maneno ya kugombanishana. Tambua itakuwa ni sababu ya Allah kukuingiza ndani ya moto. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, innal abda la yatakallamu bil kalima, innal abda la yatakallamu bil kalimati la yulqi laha balan yahwi biha fi nnar. Mtume asema hakika mja liyatakallamu bilkalima, atakaye kuwa ni mwenye kutamka neno, la yulqi laha balan, alafu neno hilo huenda ni neno libaya, alafu neno hilo halipi uzito sana vile gisi yuko nalitamka, yahwi biha fi nnar, basi neno hilo inaweza ikawa ni sababu ya kumjalia yeye aweze kuingia ndani ya moto wa Jahannama. Tumuomba Allah atukinge na moto wa Jahannama. Ibadallah, enyi vipenzi wa Allah, enyi waja wa Allah, alkalimatu qad tarfa'u sahibaha, alkalimatu qad tarfa'u sahibaha darajatin. Tambueni ya kwamba matamshi au neno, tambua ya kwamba linaweza likamuinua mwenye kulizungumza, linaweza likamuinua mwenyewe darajatin, likamuinua daraja ambayo ni daraja ya juu. Enyi waja Allah, ulimi wako yawezekana kumlilia kwako Allah, Mwenyezi Mungu nipe hiki dhiki, hali ni mbaya, hali ni tete, Mwenyezi Mungu muongoze huyu ulimi wako huyu. Mwenyezi Mungu, nina kazi ambayo ni kazi nzito, hii kazi inanisumbua kutokana na hali. Ya Rabbi, ya Rabbi, nigeuzie kazi nyingine badala ya hii ambayo itayokuwa bora. Ulimi huo huo inawezekana wewe ukamwambia mtu matamshi yaliyokuwa matamshi laina mazuri, ikawa ni sababu ya kukupenda na kuja kukusaidia katika maisha yako. Lakini tambua pia ulimi huo huo ukiutumia kinyume kwenye aksi kama hii, tambua ya kwamba ulimi huo unaweza ukawa ni sababu ya wewe kutokuinuliwa daraja na Allah. Twamuomba Allah atujalie ndimi zetu ziwe ni sababu ya kuweza kuinuliwa daraja katika makazi hata mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Enyi waja wa Allah, fakam min kalimatin farraqat baina alahibba. Tambueni enyi waja wa Allah, na ni matamshi mangapi au ni mazungumzo mangapi au ni maneno mangapi farraqat baina alahibba, ambayo yaliyosababisha warafiki Baina ya warafiki kuweza kuachana na undugu na ujamaa kuweza kuachana. Ni wangapi waja wa Allah? Ni maneno mangapi? Ni matamshi mangapi? Wa kam min kalimatin ash'alat al'adawatu walbaghdhaa. Enyi waja wa Allah, natambueni ni maneno mangapi ambayo yaliyokuwa kuja kuwa ni sababu ya kuleta uadui na ugomvi yenye waja wa Allah. Wa kam min kalimatin jarrat ala sahibiha, wa kam min kalimatin jarrat ala sahibiha annadama. Enyi waja wa Allah, na ni matamshi mangapi ambayo yaliyokuja kuwa ni sababu ya kuweza kumfanya mwenye nayo hayo matamshi aweze kujuta siku za mbeleni, fi dunya wal akhira, hapa duniani na kesho akhira. Matamshi mabaya ikawa ni sababu ya kuumiza familia, matamshi mabaya ikawa ni sababu ya kuumiza jamii, matamshi mabaya ikawa ni sababu ya kusambaratisha ndugu zako hawa na wale. Enyi waja wa Allah, ibadallah, inna min akhtari afati lisan, hakika miongoni mwa maovu na hatari ya ulimi alghibata walnamimata walkadhba wasukhriyata wasabba washatma. Enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba miongoni mwa maovu hatari ya ulimi ni kusengenyana, kuchukua maneno kuyahamisha hapa na pale. Miongoni mwa maafa, mambo mabaya ya ulimi, alkadhba, tambueni ya kwamba uongo, wasukhriya na kubeza, wasaba washatma na kutukana. Enyi wa Allah, enyi waja wa Allah, kulluha dhunubun adhimatun, vyote hivi tambueni ya kwamba ni madhambi makubwa yenye waja wa Allah. Allati tufsidu alquluba, ambayo yanayokuja kufanya ufisadi wa nyoyo, wa tufsidu almujtama, na hayo mabaya ya ulimi tambueni ya kwamba yanakuwa ni sababu ya mtu kuja kufanya ufisadi katika dunia na katika jamii. Wa minha qiswatu Abi Bakrin as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na hapa mbele yetu enyi waja wa Allah kipo kisa cha Abu Bakrin as-Siddiq, Mwenyezi Mungu amridhie. Haithu kana yamsiku lisanahu, pindi alipokuwa akiushika ndimi yake, akiushika ulimi wake Abu Bakr as-Siddiq, Mwenyezi Mungu amridhie, alipokuwa akiushika ulimi wake, wayaqul, alikuwa anasema hadha awaradani almawarida, huu ndio unipeleka, huu ndio unipelekea kwenye hatari. Anaushika ulimi alafu anatamka maneno, huu ulimi huu ndio ambao unipelekea kwenye hatari. Hapo kuna kana masahaba na wahadithia, huyu ulimi ndio ambao ulipelekea kwenye hatari. Fahdharu, fahdharu, jitengeni mbali, jitahadharisheni mbali na huyu ulimi. Sual kalami, jitengeni mbali, jitahadharisheni mbali Na sual kalam, na maneno yaliyokuwa maneno mabaya, kalghiba wanamima walkadhiba, kama vile tulivyoyataja hayo katika maneno yaliyotangulia. Waawidu alsinatikum dhikra walkhairi, na ujalieni na upendekezeni na usababishieni ulindimi zenu na sababishieni ndimi zenu adhikra walkhairi, kuweza kumtaja Allah, kuyasoma maneno yake Allah na kuweza kuwa ni wenye kutamka kheri. Allahumma aslih alsinatana waj'alna min as-sadiqin. Tunamuomba Allah, ewe Mwenyezi Mungu, zijalie ndimi zetu, zipendezeshe ndimi zetu, na uzijalie ziwe miongoni mwa ndimi za watu ambao ni watu wema na ni watu wazuri. Waghfir lana walilmuslimina walmuslimati ajma'in, na uwasamee Waislamu wote wa kiume na wa kike wote kwa ujumla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walilmuslimina walmuslimati min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu, nabiyyina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala nanna msalia nanna msalimisha yule ambaye hakuna mtume mwingine baada yake, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na wote ambao wataokubali kufuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Twamuomba Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Ayuha almu'minun, enyi Waislamu, inna ilaja khatari lisani yakunu bimurafihi Allah, yakunu bimurafi'i Allah. Enyi waja Allah, kwa hakika tiba ya hatari ya ulimi, enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba yakunu bimurafihi Allah, tambueni ya kwamba kumcha Allah ndiyo tiba pekee ya kuweza kutibu ulimi. Watafkiri qabla alkalam, na kufikiria kabla ya kuzungumza. Ninazungumza nini? Niko na hasira, nimechukia, ninazungumza nini? Hayo yote tambueni ya kwamba unapaswa uyaweke katika fikira yako ili uweze kuja kusalimika na kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Wal ikthar min dhikrillah, na tambueni ya kwamba tiba ya ulimi, zidisheni min dhikrillah, kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa suhbati salihin, na tambueni ya kwamba tiba ya kutibu ulimi ili usiweze kuja kutamka mabaya na kushirikiana na watu ambao waliokuwa ni watu wema. Namalizia khutba yangu ya siku hii ya leo, nikimalizia khutba yangu na hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa ni mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, Falyaqul khairan au liyasmut, azungumze maneno yaliyokuwa maneno mazuri au anyamae au anyamaze kimya. Ukmilu khutbati wa aqul innal kalama la fil fuadi, hakika maneno ya dhati hutoka moyoni. Wa innama juila lisanu, na kwa hakika uliwekwa ulimi. Wa innama juila lisanu ala lfuadi dalila, na kwa hakika uliwekwa ulimi ili uweze kuja kutamka yale yaliyokuwemo moyoni. Wa kullu mahbubil fuadi, na kila kipendwacho na roho, saduqul lisan, ulimi wakisadikisha na wakikubali. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Tunamuomba Allah atujalie, atuonyeshe haki na tuweze kuifata, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na tukinge na batil na tuweze kuwa ni wenye kujitenga nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'ir rashidin arba' minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ابن أبي طالب، وأن معهم وجودك وأكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.